By the way, kusema tu kweli, sijui kwa nini watu wa support Nana. Mnajua Nana akiamua anatoa Kenya mzima block. Yaani Nana tu aamue tu saa hii kama yeye, oh, Nana, mimi nakufia Kenya, yani achukue one for the team. Unajua anatutoa sisi wote block, yani mambo ya Kenya inakuwa, yani unajua Kenya inajulikana kama watu wanakimbiaga. Najua hiyo ndo kitu yani, hata ukiona mamovie zile ziutuchongoa, unaona yeye cameraman ako hapo, kama ni Mkenya wataonyesha Mkenya ni mkonda, yani unajua wanaona gani Wakenya wote ni wakonda kama akina Kipchoge akina nani. So Nana mi unajua mimi nakaanga hivi naangalianga situation na angle different. Najua mimi naona pali Nana anakaa saa hii, yani akiamua tu naangalia, unajua kuna venye kila mtu huangalia situation, so mi naiangalia na vile tunaweza benefit, najua na hii mambo yote ya Nana. Nana yani amke leo, mi nawambia leo tu Nana amue tu, mimi kama Nana, o Nana, natoa Wakenya wote block, unajua na yani mi hata nasema kitu moja kama inchi pesa iwekwe kwa Nana, Nana aanze kupatiwa diet mzuri, akule vizuri, yani Nana aanze kuangaliwa eh. Hizi trip Nana anaenda majuu aekewe do, apatiwe palipoa pa kuishi, yani Nana asapotiwe. Unajua mimi hiyo ndo kitu naweza sema, Nana asapotiwe because unajua Kasongo alikuja akasema Grammy, unajua na hiyo ikagonga nje, tukajua ni story ya ushebedu, lakini mi nataka kuambia watu wote wa Kasongo, mko na Nana hapa, huyu ndo mnafaa kuwa mnaangalia sai because hebu angalieni tu wale watu Nana anashinda nao, maplayer mara ako kwa stadi, makochi wazito wazito, unajua maplayer wa Arsenal wanamtag wana nini. Nana akiamua, mi nawaambia leo leo tunatoka block leo asubuhi na mapema. Unajua kwanza mimi ile imenibamba ni hii ya Pep. Najua Nana ameshika Pep hivi kifrendi, ameangalia hiyo kipara ya Pep. Nana akaandika ati what do you think Pep was telling me? Eh, ameandika hivyo, lakini ukiangalia hiyo smile, Pep amempatia smile moja ya kipedeje, unajua, alafu akaandika hapa, "One thing is for sure though, no more scratches on his head." Eh, alafu Mr Footworks from Belgium pale. Mi nawambia anytime usikie mtu anaeka statement alafu anaanza pale, unajua vile mtu anakupigianga story tukafika pale mtu wangu pale mashamra shamra pale mapilau manini nini pale, yani mashallah. Nana tu aamue tu leo atutoe block. Eh. Mimi nataka kuomba serikali ya Kenya, fanyeni kila kitu tu support Nana. Niambieni tu Nana tuzalie watoto watano footballers, watoto watano tu footballers watano wale wanajua kucheza ball. Unajua Nana tunataka tu watoto watano footballers tu watano. Watano tu wa kipedeshe tukuje tuwachanganyishe na maplayers wa Harambee Stars au wengine wa sita. Watano tu, Nana tutafutie tu striker watatu, striker wawili hapa na striker mmoja, midfielders watatu na defender mmoja. Eh. Uende huko majuu unafanya mambo ukuje uzalie hapa Kenya. Mimi nakwambia tumetoka block as a country, tunatoka block. Nasikia Kenya World Cup 20 tuseme sahii tuko 2025, so tuongeze miaka zingine 25. Akicheza vizuri leo miaka zingine 25, 2050 World Cup. Hao watoto watakuwa na 25 years, 23, 21. 20, 20, 20, si 2050, so tuseme 2060 World Cup. Hizo ni miaka kidogo, miaka 25, si miaka mingi. Miaka kidogo hapa, kesho kesho tuko World Cup inakuja hapa Kenya. Nana, cheza kama wewe, tunataka midfielder. Mi unajua watu wanaogopa kusema, mimi wacheni niseme. Unajua mimi najiongea kama Mkenya because naona potential ile Nana anaweza fanya. Unajua mimi namwangalia tu hivi. Kwanza saa hii mimi kitu naweza omba wale watu wanapatia Nana pombe, acheni hizo mambo za Guinness. Tunataka akuwe fresh. Anaweza fanyia kitu kubwa Kenya. Kubwa sana. Nini midfielders watatu safi wa kipdg, striker mmoja, defender mmoja. Tuchanganishe na ama players wetu wa Gor, tutoe mmoja hapo, sijui players wetu hawa tuwachanganishe changanishe nini nini. 2060 World Cup Kenya ina world hiyo, unajua hiyo kikombe, because wacha niwaambie, unajua Kenya kando ya UK, Kenya ndo unasikianga hizo stori za sijui nani amejua ya ball. Unajua Kenya, Wakenya wanapenda ball, Wakenya wanapenda ball. Kenya, mi nakwambia nilianza kusikia story sijui za mtu wa Man U amejua. Mnakumbuka hiyo wakati Man U ilikuwa Man U? Ndo nilikuwa nasikia hizo story. Unashangaa yani mtu anajinyonga juu ya mpira, hata haoni hao watu, ajue hao watu. Unajua ukisikia watu wa UK wamefanya hivyo, of course inaeleweka because unapata huyu mtu where are you from? I'm from Manchester, Manchester United. Like hizo ni timu watu wanaona hapa, ni kama Gor na FC Leopards. Yani unaona hapa sasa, unajua mimi mtu akiniambia yeye ni diehard fan wa Gor, yani hata ana fight juu ya Gor, ama players ni wa hapa, ina make sense. Wakenya ni mtu atajiua juu ya team imeshindwa. Hao watu Mkenya hajaipanda ndege hata akaenda kuona hiyo game hivi live, anaionaga kwa TV. Wengine kwanza, unajua hao watu hujiua juu ya ball ni wale huona zile TV za, unajua kitambo tukikuwa pale unaendanga unalipa 20 bob unaona movie. Sasa si unajua hizo places, ikifika masaa ingine si movie ni nini, ni ball. Ball sasa ndo inajaanga hiyo movie ya 10 bob haikuwa inajaa kaa ball. Ball ndo imechrome, yani imechrome. So unapata mtu anajiua ni mtu anaendanga kuona ball hapo, si hata ati anaonaga ball kwake ati kipedeshe, hapana. Ni mtu anaendanga kuona ball hapo sasa. Nana, mimi nakwambia unaweza kuwa umetutoa block. Hey, Wakenya watafurahi. Hata mimi nasema tutengenezeni statue moja hatari ya Nana. Najua tuanzeni ku go Nana, hashtag Nana, hashtag Nana. Because nimeona vile Nana ameangalia kipara ya Pep hapo. Noma. Kaka Squirrel hapa. Kaka Squirrel alifanya vizuri kuandika ile notice mapema. Because unajua Nana hajaanza kwenda hizi vitu sahi. Nana alianza kwenda hizi vitu kitambo. Na tunajua vile mafootballers ni maliability. Kaka Squirrel, Kaka Squirrel ndugu yangu. Kaka Squirrel, wewe unajua sahii huwezi shinda Grammy. Wewe huwezi shinda Grammy. Kwanza Kaka Squirrel juzi ametoa, anafanya album na Scar. Hey. Kaka Squirrel, hiyo trailer ya album yake na Scar, ish yawa. Hiyo ni nini niliona imeshutiwa tao. Yaani inakaa tu ufedule, inakaa tu trailer. Unajua ati ya unajua sijui we want to run these streets, wanaseti masiga, lakini editing yani ni trailer ingine ya bloody fua. Sio na trailer ya ushebedu kama hiyo ya Kaka Squirrel na Scar. Ni trailer ingine ya ufala. Yaani hata hiyo album, wacha tu nangoja tu kusikia tu hizo album. Siko ubaya, nangoja tu kusikia hiyo album ya Kaka Squirrel na Scar. Lakini hiyo trailer, hiyo ni trailer gani? Mmeona hiyo trailer ya Kaka Squirrel na Scar? Sijui inakaaje. Sijui inakaaje yani ni imeeditiwa kifala, color grading, yani inakaa tu uchokora.
Alafu mmeseti hapo masiga zingine, yani mmevaa suti. Ah, Scar hata angevaa suti, unajua Scar angevaa tu zile zake. Unaona, hata mkiona mamuvi zingine magangster huvaa tu vile huvaa huko majuu, hautaiona mtu wa majuu akijaribu kuvaa suti na si Scar havaangi suti, angevaa tu kama ule Scar tunajua. Lakini sasa hiyo video ni ya ufala, color grading, mmeshutia tao pali pengine inaonyesha tu streets vile inakuwaga, yani haikai fancy vile inafaa kukaa fancy, najua, which ina speak a lot about hiyo album yenyu mnataka kutoa, ama hiyo ni EP ya ufala. Tuko sasa kama hii kitu ndo watu wamegoja mafans, na tukiangalia trailer inakaa kishebe tu. Surely ni nini utatutolea? Ni nini utatutolea sasa? Juu mi naangalia hizi ni nini hizi huyu jamaa amefanya hapa. Amekuwa kichwa cha watu, EP inakuja sijui ni album joint, lakini ukiangalia trailer inakaa sijui ah. Hata siku hizi Steve Simple Boy anashoot vitu clear na hiyo simu yake, hata ukiona lighting ni mchana, yani za Steve siku hizi ziko na color grading nzuri kushinda hiyo color grading ya Scar na Kaka Squirrel bana. Alafu unaambiwa hiyo ni trailer ya album kubwa. Ah, mi hiyo trailer ya Kaka Squirrel na Scar mi naye imeni disappoint. Najua hiyo naye imeni disappoint, hiyo naye siwadanganyi. Najua. But point yangu ni Kaka Squirrel sahi hakuna kitu anaweza tusaidia nayo. Najua Grammy aleti vile naona mziki yake inaenda kwanza. Alifanya track ingine juzi akaweka Lil Maina, akaweka Ndovu, akaweka sijui nani, aliweka maselebu kama si maselebu, aliweka wasanii kama saba. Beat ni ya ufala, yani Kaka Squirrel anaenda tu wrong. Hiyo siku ingine wale mavijana walikuwanga wamesign, mmoja wao ametengeneza beat. Kaka Squirrel amerap vinoma, lakini nini mixing and mastering iko chini. Though Kaka Squirrel writing yake yani ali address kila kitu, but pale kwa mixing ina sound sijui ni nini, master mixing, yani ushaona ile kuna instru na hiyo ni hip hop. Sasa Kaka Squirrel alisign hao watu kama wasanii. Siku hizi hadi mmoja akaona watoki akaamua kuwa producer, which is a good thing. Na ndio mimi husema si kila mtu anaweza kuwa msanii, si kila mtu anaweza kuwa producer, si kila mtu anaweza kuwa manager. Mtu ashike pale anaweza. Tuna need writers, tuna need, unajua mziki ni kubwa, unajua tuna need mtu wa kufanya marketing. Hiyo beat juzi Kaka Squirrel amefanya kali sana, eh? Lakini sasa shida ni hey, mixing ya hiyo track ilikuwanga iko chini sana. Hebu niangalie mixing ya hiyo track. Ah, hiyo mixing ilikuwanga chini sana. Inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Unseen Guest. Ah, Unseen Guest, Kaka Squirrel ameandika ki PDG mixing beats. Eh? Lakini nikaenda nikaona pia huyu anajiita na Vin. Unajua ule huyo Vin, mkimuona huyo Vin ajuaji kitu anafanya kwa hii maisha. Yaani mtu mmoja ajuaji production. Nimeona Big Vin. Vin, ukiona tu Vin, production imegonga nje. Yaani Kaka Squirrel amekuwa na ngoma za ufala, amekuwa akitoa ngoma za ufala zile zinagonga nje. Na ni because nilimwambia take time. Unajua? Because ukiangalia ngoma zote ametoa manze. Hii yake na Scar hiyo trailer ina need tu hiyo mwenye alishoot hiyo kitu, alishoot kitu mbaya. Hii ngoma yake Kaka Squirrel aliweka kila mtu hadi Boutross. Kila mtu ule alifikiria lakini ikagonga nje. Unajua ni sad. But hiyo si point yangu. Point yangu vile nilikuwa nasema Kaka Squirrel sahi hauwezi tusaidia kama nchi, hauwezi shinda Grammy. Unajua, with all due respect, wachana damn, wacha Nana alete trophy. Wow.
You see? Lakini ni ukweli, kweli si ni ukweli? Acha Nana alete trophy. Jua uwezi bro. Naget, we uwezi, Grammy hauwezi sahi. Hizi mziki zako. Hata niko surprised zikishinda Kilimanjaro Awards. Haki ya nani? Hizi mziki Kaka Skiru anatoa. Hata Kilimanjaro Awards ile iko hapa nini Tanzania haziwezi shinda. Si kwa video haziwezi, kwa production haziwezi, juu ya mixing na beat kwanza unseen bro. Ungeenda tulipe tu producer mkali akutengeneze tu beat ya kiPDG, producer anajua kitu anafanya, lakini unajua huwezi fanya hiyo, jue ni ngati. Naget, huwezi fanya hiyo, jue ni ngati. Unaona hizi mziki unatoa sahi ah. So jua huwezi, wacha Nana najua atuletee trophy nyumbani. Hivyo tu ndo mimi maoni yangu kama sauti ya ground.